To my channel. And also press this bell icon.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Julai 19 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti kutoka siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kutokea hapa katika channel ya Sanga TV. Katika meza magazeti ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Spoti Tanzania Leo. Na moja kwa moja nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Premier Bet. Kupitia Premier Bet unayo nafasi ya kuweza kushinda mkwanza pale ambapo napitia na kuweza kubeti kupitia website, lakini pia kupitia zile kampuni za Premier Bet ili kuweza kuhakikisha kwamba unapiga mkwanja, lakini pia unashare mkeka wako na ndugu jamaa na marafiki kupitia Premier Bet. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama taarifa kutoka katika gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Kibu Dennis, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Kibu Dennis azua utata. Kibu Dennis auzua utata katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna ratiba hapa ambayo inaonyesha tarehe 8 mwezi wa 8 ni mechi ya nusu fainali ya michuano ya Ngao ya Jamii ambako Simba atakipiga dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika siku ya Alhamisi Agosti 8 ya mwaka 2024 majira saa 1 za usiku huku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na Azam FC dhidi ya Coastal Union ni siku hiyo hiyo ambako itachezwa majira saa 10 katika dimba la New Amaan Complex kule Zanzibar, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Gamondi wazee subirini muone, Gamondi afunguka wazee subirini muone, asepa na majeshi ya zima moto huku agushia dabi ya Kariakoo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya Kagame Cup ambako leo hii Ijumaa APR kuweza kukipiga dhidi ya Al Hilal majira ya saa 9 kamili alasiri huko katika dimba la KMC. Waziri sasa ajitosa sakata la chama na Awesu Onana waongeza mizuka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii leo linaandika Lawi huyo Ubelgiji, Lawi huyu asepa zake Ubelgiji, huku Fadilu akoshwa na kikosi cha Simba, atarajia mambo matatu utamu wa kikosi chake huku akicheza wanafundisha na funguka kwamba wanafundishika kirahisi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Gazeti la Nipashe linaandika katika ukurasa 6 Yanga yaenda South na Baleke, huku katika ukurasa 6 likiandika Yami kuikosa ziara ya Marekani, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa katika gazeti la Machinga Sport linaandika Yanga yatimkia Afrika Kusini, Yanga yatimkia Afrika Kusini. Huku habari nyingine inaandika Aishi Salum Manula Simba bado mambo magumu, linaandika katika ukurasa 9, huku Simba na Yanga kuumana Agosti 8. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Dedi Michuzi Asenga Women Cup imeweza kuniletea wanawake pamoja, linaandika katika ukurasa 9, ukurasa 21 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga na Simba, na habari hii inaandika Simba Yanga kumalizana ubishi Agosti 18. Huku katika ukurasa 9 linaandika Mirisho awindwa Uturuki. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Gift Fred ampisha Baleke Jangwani.
Huku wananchi watimkia South Africa na KMC ya mng'ang'ania Awesu katika ukurasa 6, ukurasa 12 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania leo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Yanga yaitua Gurusi kibao, Yanga yaifuata azungumza kutokea kule nchini Ujerumani, linaandika katika ukurasa 6. Mondi na Chama waliamsha, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti hilo, habari nyingine katika gazeti hili linaandika KMC tamthilia ngumu Awesu kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku ajibu aula mwaka mmoja katika kikosi cha Dodoma Jiji. Aishi Masala atoa neno baadhi ya hujuma Brighton. Huku habari nyingine inaandika Simba Yanga ngao ya jamii kwa Mkapa, linaandika katika ukurasa 9. Habari nyingine inaandika Guardiola kumrithi Sultan Guy huko Uingereza, linaandika gazeti la Sport Uelekeo na Sport Tanzania leo katika ukurasa 6 na ukurasa 11. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Yanga kumenyana, Yanga kumenyana na Augsburg ya huko Ujerumani kesho Afrika Kusini. Huku habari nyingine ikiandika katika ukurasa 9 ngao ya jamii Simba Yanga Agosti 8 kwa Mkapa, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Huku Fadil aandaa jeshi lake la ushindi kuwakabili wapinzani, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 12 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira inaandika Kariakoo Derby kupigwa kwa Mkapa Agosti 8 ni mchezo wa ngao ya jamii. Azam Coastal Union imecheza Zanzibar, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 12. Gazeti la Majira linaandika Yanga Sport Club yatia nanga Afrika Kusini, linaandika katika ukurasa 7, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Ali Shabani Kamwe, lakini pia katika habari picha hii kuna habari picha nyingine ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Lameck Lawi ambaye amegoma kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika ngao ya jamii kupigwa daa na Zanzibar. Huku habari nyingine inaandika Yanga yataondoka kuzifuata Augsburg huko nchini Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye mchezo wa kirafiki. Huku katika ukurasa 6 linaandika ukarabati wa uwanja wa Benjamin William Mkapa wafika asilimia 35, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Lawi azidi kuiacha Simba njia panda aende Ubelgiji. Katika ukurasa 9 ndiko pako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika Yanga Simba yajipima mapema. Yanga Simba kujipima mapema, huku Karia ataka vyama vya kubadili kalenda, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Huku katika ukurasa 9 linaandika Masaka ndoto imeweza kutimia, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 21 na ukurasa 12. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu, hilo ni gazeti la Habari Leo. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika wanne watekwa kwenye pati ya daa, wanne watekwa kwenye pati ya daa, wadau waboresha na kuweza kufunguka sherehe za mtaani, mwenyekiti wa serikali za mtaa afunguka, anaitwa polisi mfanya biashara Geita na naye atoweka, linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 12. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika kicheko busara mpaka biashara mpaka Tunduma zikizidi kuweza kumiminika, huku mwanamke ni adui wa mwanaume, linauliza gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika waliojitahidi kwenye kikosi kipya cha leo wameweza kufanya nini, linaandika katika ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti la Nipashe katika siku hii ya leo inaandika migogoro ya ardhi ilivyomziboa familia, migogoro ya ardhi ilivyoziboa familia. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtaalamu anavyoonja vikombe 1000 vya chai na kubaki na kubaini ladha tofauti. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe katika ukurasa 9 linaandika Samia, tuzike tofauti zetu tuanze upya, huku kijana anusurika kuuawa kwa madai ya wizi wa chuo, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 12 na ukurasa 3. Gazeti la Nipashe linaandika saa 3:25 treni ya Dodoma kwenda Morogoro, huku habari nyingine ikiandika MDA yako yatoa ufafanuzi matumizi ya namba yako, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti hilo la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa katika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Rais Dr. Samia aeleza machungu ya mikopo ya nje, asema ina riba kubwa, aweka wa Tanzania kujenga taifa kwa kila kuweza kulipa kodi na tozo ambazo zimeweza kuelekezwa na mamlaka husika, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 9. Gazeti la Machinga linaandika Nape aeleza umuhimu wa kuunganisha Watanzania kupitia mawasiliano, huku simu za viswaswadu kutumika uboreshaji wa daftari la wapiga kura, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 9, ukurasa 22 na ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa katika gazeti la Majira katika siku hii ya leo linaandika treni ya umeme kupeleka kilio kwenye mabasi ya Dar Dodoma. Treni ya umeme kupeleka kuweza kupeleka kilio kwenye mabasi Dar pamoja na Dodoma, linaandika katika ukurasa 6. Gazeti la Majira linaandika Rais Dr. Samia asisitiza Watanzania kuweza kulipa kodi, huku serikali ya wapa mbinu wafanyabiashara. CRDB Water Origin kuboresha mitandao yao ya maji na usafiri. Huku katika ukurasa 6 linaandika treni ya umeme kupeleka kilio huko mikoani. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika teknolojia mpya ujenzi wa barabara yaonesha matunda, serikali yalipa 5 shirika la posta, linaandika katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti hilo la Majira sasa.